Yes, hi. Gwiji wa muziki wa Bongo Flava namzungumzia Professor Jay. Kwa mara nyingine tena ameshare picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambazo zimemwonyesha pia akiwa katika muonekano wake wa sasa hivi. Umeona bana, utafahamu kwamba amezushiwa taarifa za uzushi wa kifo, umeona bana, kupitia mitandao. Licha pia baadaye tulikuja kuona mke wake alikuja kukanusha taarifa hizo ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikimzushia kuwa amefariki dunia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram hii leo, masaa machache ambayo yamepita, ameshare picha zake mpya hizi ambazo amesindikiza pia kwa kuandika ujumbe ambao ulisomeka kwa kusema kwamba asante sana Mungu kwa zawadi ya uzima na kunilinda siku zote za maisha yangu. Nipo kamiligado tayari kwa mapambano. Akaweka hashtag KataaUtekaji, lakini pia maskani Kimara. Umeona bana, hizo ndo ambazo ameweza kuziambatanisha kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram kama caption na vitu kama hivyo. Hapo utafahamu kwamba pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwenye mitandao, ni miongoni pia mwa watu ambao wamekuwa hawana drama nyingi sana kama baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakizifanya, licha pia kupitia changamoto mbalimbali za kiafya, lakini pia baadhi ya watu walikuja kumsaidia. Master Kibao aliweza kumchangia pia na kuweza kurudi katika hali yake ya sasa hivi, ambapo tumeona baadhi ya mastaa wakubwa ikiwemo pia G Nako ni miongoni mwa watu ambao walikuja kupitia post ile kwenye sehemu ya comment akaandika kwamba my brother Jizee, nina chorus yako matata, najua una mengi ya kutema. Umeona bana, akamtagi pale Professor Jay. So huenda pia tukategemea kuona amerudi kwenye muziki, na utafahamu kwamba alishawahi kuwa pia mbunge wa jimbo la Mikumi. Kwa hiyo huenda pia tukamuona sasa hivi kwa mara nyingine tena anaenda kugombania tena ubunge Mikumi kule, au sio? Joh Makini miongoni mwa watu ambao pia na wenyewe waliweza kufika katika sehemu ya comment akaandika more life brag yake moja kushukuru. Lakini pia tumemuona mtu kama Daniel Petros ambaye aliandika kaka, Mungu yuko sahihi na waliokutanguliza kaburini huenda wakatangulia wao na mchango wa sanda ukawachangia. Enjoy life champ. Bana, hapa nasikiliza lile dundo meimba na mkoloni keke moja za kucheka. Of course Professor Jay alirejea kwenye comment sehemu ya huyo jamaa akamjibu katika kwamba Mungu ni mwema sana siku zote ndugu yangu. Lakini pia tumeona comment ya Shishi Baby, lakini pia baadhi ya mastaa wengine, Dolvani miongoni mwa watu ambao wamekuja kwa comment akasema kwamba hakuna mshale unaorudi nyuma bila kulenga mbali. Changamoto hizi ni kama mshale zinakuandaa kuruka juu zaidi na kufika mbali. Simama imara, ushindi ni wako Professor. Na Professor of course alikuja akamjibu Dolvani akaandika kwamba amen, mdogo wangu, ujumbe wako umenipa nguvu ya kusimama na kupambana zaidi. Mastaa wengi sana ambao kiukweli wameonyesha ushirikiano kupitia posti hii ambayo Professor Jay ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuzushiwa kuwa amefariki dunia, lakini baadaye mkewe akaja kukanusha taarifa hizo ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho Professor Jay ameweza kushare, pia namna ambavyo umeona reaction imekuwa kubwa masaa matatu tu, lakini kuna zaidi ya comment 2800 sasa hivi zinakimbilia 3000. Umeona bana. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo watu wamefurahishwa, lakini pia muonekano wa Professor Jay wa sasa hivi unauonaje? Hebu niambie kupitia sehemu ya comment, I mean comment section. Usiache pia kusubscribe. Hii ni Dream Online TV for more details, more information. I